Taarifa zetu zinapotukia, tupo ange kukujuza, mradi tu utupe jicho na sikio. Yajayo ni vidokezo.
Serikali imeahidi kuwa imeweka mikakati kuhakikisha kaunti zinapokea fedha kwa wakati ufaao.
And I want to agree with the CS Treasury that we have made as a government a conscious decision that we will go out of our way to support devolution and to make sure that there is timeous release of resources to the counties.
Ripoti ya Umoja wa Mataifa yaonyesha takriban wanawake 85,000 walipoteza maisha mikononi mwa wanaume mwaka wa 2023.
60%, so that is a bit more than 51,000 of the almost 85,000 women and girls killed intentionally worldwide in 2023.
This means that on average, one woman was killed every 10 minutes by someone within their family.
Baadhi ya viongozi wa makanisa wamtaka Rais Ruto kuacha kutoa ahadi zaidi na kushughulikia aliyoahidi wakati wa kampeni.
The expectations of Kenyans were raised. The reality is that all could not be fulfilled at once. We advise, as the clergy, the president, if possible, to avoid making more promises at this time and instead focus in prioritizing flagship projects.
Na utafiti wabaini haja ya kuwalinda wahudumu wa afya wa kike dhidi ya changamoto wanazokumbana nazo kazini.
Seeing that men and women have different roles and responsibilities, and that the way as a society we construe those gender norms and roles do impact how healthcare providers, both men and women, can carry out their responsibilities both within and without of a facility and within and without of a community.
Jina langu ni Sebastian Maria Carol Nyambura kwenye meza ya lugha ya ishara. Wasiliana nami 0782 705 705, nieleze ni wapi unatazama runinga ya Undugu. Nitumie ujumbe mfupi nami nitakuwa natendea haki kusoma moja baada ya mwingine. Karibu nikujuze taarifa. Rais William Ruto ameshikilia kuwa wameweka mikakati na Wizara ya Fedha ili kuhakikisha serikali za kaunti zinapokea pesa za mgao wao wakati unaofaa. Usemi wa rais unajia wakati ambao gavana wa Pokot Magharibi Simeon Kachapin ametaka Wizara ya Fedha kutozungumza uongo kuwa wamezipa kaunti mgao wao wakati ambao hawajapokea. Rais Ruto alikuwa anafungua kongamano la African Sub-Sovereign Governments Network jijini Kisumu.
Serikali za kaunti zinapoendelea kushikilia kuwa bado hawajapokea mgao wao wa kifedha, Rais William Ruto ameshikilia kuwa wameweka mikakati ili kuhakikisha kaunti zinapokea hela zao bila kucheleweshwa.
And I want to agree with the CS Treasury that we have made as a government a conscious decision that we will go out of our way to support devolution and to make sure that there is timeous release of resources to the counties.
We have endeavored, Your Excellency, and I don't think I've disappointed you, in making sure that counties receive their funding timeously. I want to just make it clear, Your Excellency, that yes, we crossed over 2023-24 with 1 month arrears to pay under share of revenue to counties, 30.8 billion. And that amount was actually paid on 27th of July 2024.
Ahadi hii ya Rais Ruto inajia wakati ambao magavana bado wanaendelea kulalama kuwa hawajakuwa wakipokea fedha zao, wakitaka Wizara ya Fedha kusema ukweli wa mambo iwapo wamezipa kaunti fedha zao.
Ile tumeona hivi majuzi ni kunyima pesa makaunti, na National Treasury inatangaza kwamba pesa imepatwa na makaunti, lakini ukweli ni wa mambo kwamba tangu mwaka huu ianze makaunti hawajapata pesa. And we want National Treasury not to lie to the country kwamba pesa imepeanwa.
Rais amezungumza haya alipokuwa anafungua kongamano la African Sub-Sovereign Governments Network jijini Kisumu.
Is meant to strengthen the role of Africa's sub-sovereign governments in driving intra-African trade and investment. The conference will provide a perfect platform for sub-sovereign countries, Kenya included, on the future of sustainable trade and investment.
Forum of AfriCities strengthens cooperation among sub-sovereign governments and devolution, a tremendous innovation established under our 2010 Constitution, has evolved into an exemplary success story that Kenyans are very proud of, as it has brought services closer to the people, empowered grassroots participation in governance, and safeguarded minority rights and enhanced equity in resource mobilization.
Naam, kampeni ya siku 16 dhidi ya dhuluma za kijinsia ikiingia siku ya pili, ripoti ambayo imetolewa na Umoja wa Mataifa imeonyesha kuwa wanawake takriban 85,000 walipoteza maisha yao mwaka 2023 katika mauaji ya kijinsia kote duniani. Miongoni mwao wanawake takriban 21,000 wakitoka bara la Afrika. Haya yanajiri huku wanaharakati wa kutetea haki za binadamu hapa nchini wakitaka serikali kukabiliana na ongezeko la visa hivi vya unyanyasaji wa kijinsia.
Huku taifa la Kenya likizidi kushuhudia ongezeko katika visa vya mauaji ya wanawake, ripoti ya visa vya mauaji ya wanawake kote duniani ya mwaka 2023 ilitolewa na Umoja wa Mataifa katika sekta ya kutetea haki za wanawake na afisi ya dawa za kulevya. Ripoti hii ikionyesha kuwa takriban wanawake 85,000 wamepoteza maisha yao mikononi mwa wapenzi, familia au watu wasiojulikana. Ripoti hii ikizidi kudokeza kuwa takriban wanawake 51,000 wameuawa na jamaa na wapenzi wao.
This report a bit specifically. So 60%, so that is a bit more than 51,000 of the almost 85,000 women and girls killed intentionally worldwide in 2023.
This means that on average, one woman was killed every 10 minutes by someone within their family.
Bara la Afrika limerekodi visa vingi vya mauaji dhidi ya wanawake, visa takriban 21,000 zikitoka katika bara la Afrika. Visa hivi vikishuhudiwa hata baada ya sheria kuwekezwa ili kupambana na visa hivi.
Africa is the region with the highest number of victims in aggregated term, with an estimate on a bit more than 21,000 victims of by intimate partners or victim related.
Ripoti hii ikizidi kudokeza kuwa sheria iliyowekezwa ili kuwalinda wanawake na kuwasaidia kupata haki iwapo tukio kama hili linawakumba, ikionyesha kuwa polisi wanawekeza juhudi kidogo za kutafuta washukiwa, na iwapo mshukiwa huyo anakamatwa, basi anaachiliwa na kurudi mitaani na kuzidi kuwafanyia wanawake unyama huku akiwapora maisha yao.
Women and girls are also victimized throughout the judicial process, which deters them from reporting to officials. We also see that sometimes even when violence is reported and action is taken, such as protection orders, women and girls continue to be killed. This is not acceptable.
Ripoti hii inajia wakati ambao taifa la Kenya limejiunga na mataifa mengine katika kampeni ya siku 19 dhidi ya dhulma za kijinsia imeingia siku ya pili, huku wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu kutoka kaunti mbalimbali wakiitaka serikali kukabiliana na ongezeko la visa vya unyanyasaji wa kijinsia.
This time in December, we are coming together as women of Nyanza to completely condemn any situation that deals with GBV or the triple threat.
Wenyekiti wa Umoja wa Mataifa katika sekta ya wanawake wakitoa wito kwa watu kote duniani kuchangia katika kuhakikisha kuwa visa hivi vinakomeshwa Hili wanawake na hata wasichana wachanga kuacha kuishi kwa uoga. Kenya hata hivyo imeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba inakomesha mauaji hayo ambayo sasa yamekuwa kero si hapa nchini bali ulimwenguni kote.
That the DCI and all the investigative authorities in the Republic of Kenya must stand up to these criminals, and we must deal decisively and firmly.
Mary Kyalo, Undugu TV.
Na taifa la Kenya limeweza kupata misheni pamoja na ubalozi katika mataifa 68 kote ulimwenguni kwa muda wa miaka 60 tangu kuanzishwa kwa udiplomasia wake mwaka 1964. Kulingana na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, juhudi za pamoja za washikadau mbalimbali pamoja na sera bora za kidiplomasia za taifa la Kenya zimewezesha taifa hili kuimarisha uhusiano wake wa kidiplomasia. Haya yanajia wakati ambapo taifa hili linatarajiwa kuadhimisha miaka 60 ya udiplomasia mwema na mataifa ya kigeni.
Huku taifa la Kenya likitarajiwa kuadhimisha miaka 60 ya udiplomasia wake na mataifa ya kigeni mwezi Disemba. Kwa mujibu wa mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, taifa hili litakuwa likisherehekea baadhi ya hatua ilizopiga katika udiplomasia, hasa katika misheni za kudumisha amani katika mataifa ya nje.
This will be a commemoration of Kenya's enduring legacy in peacekeeping, regional leadership, and global diplomacy over these 6 decades. The celebrations will run from November 27th to December 7th, 2024.
Mudavadi akidokeza kuwa taifa hili limekuwa miongoni mwa mataifa yanayoongoza kwa uhusiano mwema hasa katika Muungano wa Mataifa UN, akiongeza kuwa kufikia sasa taifa la Kenya limepata ubalozi katika mataifa 68 kote ulimwenguni.
Kenya today has 68 missions spread across the world, championing for the country's interests. These comprise 29 missions in Africa, 16 missions in the Asia and Middle East, 14 in Europe, 5 in Americas, and 1 in the Oceania. Over the years, Kenya has participated in 43, and I really want to emphasize that, 43 peacekeeping and peace support missions. The UN has also made significant investments in the country, and as a country, we will soon have a venue that can host a United Nations General Assembly.
Akibaini kuwa juhudi za pamoja za washikadau mbalimbali pamoja na sera bora za kidiplomasia zimewezesha taifa hili kuimarisha udiplomasia wake.
In all this, it's collective effort. And we should not in any way try and downplay anybody's contribution. We are all together, and Kenya's foreign policy, and indeed Kenya's development, must move as a collective with all of us pulling together, including you.
We have had meetings with at least 12 major groupings of citizens, ranging from academia, health workers, trade unionists, and a couple of other stakeholders, including parliamentarians. And we have been able to get so many views and perspectives about the kind of foreign policy that we should have.
Yes. Okay. Isaac Musyoka, Undugu TV.
Kutokana na taarifa hiyo, nami niruhusu niweze kusoma jumbe zilizopo kwenye meza yetu ya habari. Dominic Cheruiyot anasema kwamba anafuatilia. Benedict Sila anasema live from Qatar. Dakika ni 14, nami nichukue pumziko fupi, usiende mbali, nitarudi na mengi zaidi.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha asilimia 30 na asilimia 70 tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Dakika ni 17 baada ya pumziko fupi, nimerejea tena. Karibu nikujuze mengi zaidi. Muungano wa baadhi ya viongozi wa makanisa nchini wamemtaka Rais William Ruto kukoma kutoa ahadi zaidi na kuzingatia kutekeleza ahadi alizotoa wakati wa kampeni. Viongozi hao wa makanisa wameorodhesha masuala 9 ambayo wamesema serikali sharti yapee kipaumbele. Miongoni mwao hali ngumu ya kiuchumi, ushuru wa juu wanaotozwa Wakenya na kubuniwa kwa tume ya uchaguzi IEBC na suala la ufisadi miongoni mwa mengine. Wamekaribisha hatua ya kusitisha mikataba ya Adani ila wakaonya dhidi ya kutoa zabuni ya serikali kabla ya kufanya uchunguzi wa kina kuhusu kampuni inayopewa.
During the campaign time, the president promised Kenyans a lot of things. The expectations of Kenyans were raised. The reality is that all could not be fulfilled at once. We advise, as the clergy, the president, if possible, to avoid making more promises at this time and instead focus in prioritizing flagship projects and those areas that are closer to the hearts of Kenyans and focus on delivering results of achievements. At this time, we need to have a scorecard of what has been achieved. There seems to be a general feeling from Kenyans that the top leadership is involved in corruption, and that's why it is condoning this evil and shielding those who are found culpable, which may not be the case. It is time to walk the talk and be seen to slay the dragon of corruption in our country. Bold action is needed to restore integrity and confidence in governance and ensure justice for all citizens.
Naam, sasa imebainika kuwa serikali ya kaunti ya Bungoma huenda hupoteza mamilioni ya pesa za ushuru katika eneo la Lwakhakha mpakani kwa mataifa ya Kenya na Uganda kutokana na ufisadi unaoendeshwa na maafisa wa ukusanyaji ushuru. Kulingana na mwenyekiti wa wafanyabiashara eneo la Lwakhakha, Fred Baraza, licha ya serikali kuyaruhusu malori kupitia eneo hilo na kupelekea biashara kuimarika, kaunti ya Bungoma inazidi kupoteza ushuru wa kiwango cha juu kufuatia utepetevu wa maafisa hao kwa ushirikiano na polisi.
Serikali ya kaunti ya Bungoma hupoteza mamilioni ya pesa za ushuru mpakani Lwakhakha, eneo bunge la Sirisia, kutokana na kile wafanyabiashara wanadai ongezeko la visa vya ufisadi vinavyoendeshwa na maafisa wa ukusanyaji ushuru na wale wa polisi. Kulingana na mwenyekiti wa wafanyabiashara eneo la Lwakhakha, Fred Barasa, anasema licha ya serikali kuyaruhusu matrela kupitia eneo hilo na kupelekea biashara kuimarika, kaunti ya Bungoma inazidi kupoteza ushuru wa kiwango cha juu kufuatia utepetevu wa maafisa wa ukusanyaji ushuru, huku vijana wakipoteza ajira.
Ile kasi ya clearing sasa imekuwa kasi duni kwa vijana wetu.
Vijana wamepoteza kazi kwa sababu moja, magari yanapita wapi? Malaba. Pia nimepewa ya kwamba ile shida tena ambayo imekuwa kubwa kwa hawa vijana, ongo imekuwa too much. Ongo imekuwa too much. Sasa tunashindwa kuelewa serikali yetu kama hawataingilia majukumu kama haya, vijana wetu watafanya kazi gani?
Kwa upande wake Isa Nabibia anadai madereva wa matrela wanahangaishwa kila mara na maafisa wa polisi, hatua ambayo inawalazimu kupitia mpakani Malaba kurejea humu nchini na kukwepa vizuizi viwili vilivyowekwa kwenye soko hilo kufuatia madai ya visa vya ufisadi.
Alafu pia kwa officers wetu ambao wanatunyanyasa, pia kuna wenye wananyanyasa madriver, wanatunyanyasa. Hata juzi nilikuwa na gari ya machungwa ambayo nilikuwa nasaidia mteja wangu akuje apeleke katika soko huku Kenya. Baada ya kumaliza kufanya clearance hapo, wakaanza kumsumbua, wakamsumbua, ikabidi amegeuka, amerudisha gari Malaba usiku hadi karibu gari ianguke kule, na gari bado ikarudi ikaingia Kenya. Sasa nilikuwa najiuliza, hii gari ikishapita irudi Malaba inaenda Kenya ama inaenda Uganda ama inapitia inaenda nchi gani? Sababu kama inapita inataka ipitizwe hapa, wanakataa, wanasema mwage kila kitu chini, na mteja amegharamika mafuta yake, amejua anakuja kupita hapa aende Kenya na apite kwa urahisi. Sasa hiyo ndio swali nilikuwa najiuliza. Alafu maofisa pia wanatunyanyasa, mtu anakuharass, anakuambia ukimnyima pesa anakuambia, anaanza kupiga kila mahali simu, anakuripoti umesema umeongea vibaya, huyu anaongea vibaya, huyu anaongea vibaya, na hakuna kitu umemuongelesha.
Wanahofia wengi wa vijana huenda wakajihusisha na visa vya uhalifu baada ya kupoteza ajira kutokana na kile wanachodai utepetevu wa maafisa husika.
Kweli kusema ukweli, wamama wengi wanatamani hii boda, lakini kwa sababu ya mambo fulani fulani za barriers. Alafu pia ningeomba jambo lingine, polisi wa Kenya ni mmoja, lakini unapata hizi lorries wanalipa pale chini pesa, wakifika geti ya juu wanalipa tena pesa. Nikashangaa ni yaani serikali gani safari moja Kenya namna hiyo?
Tutakuwa wakora. Tutaanza kuperemba watu hapa kwa hii maduka mbaya sana, sababu mimi niko natarajia nipate hiyo 50, ukiregesha hiyo gari huko chini nikose kupata hiyo 50, unatarajia nitafanya nini? Familia yangu itakula nini?
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Na tukiachana na taarifa hiyo ya ufisadi mpakani, sasa ni kujuze taarifa nyingine ambapo utafiti kutoka kwa chuo cha Aga Khan umebaini kuwa kuna haja ya kuweka mikakati ya kuwalinda wahudumu wa afya wa kike kwa kushughulikia changamoto za kijinsia wanazopitia wakiwa kazini. Akizungumza katika eneo la Kilifi wakati wa mkutano wa kuwasilisha matokeo ya utafiti huo, mtafiti kutoka chuo hicho Evelyn Langat alieleza kuwa utafiti huo umelenga kuelewa jinsi wahudumu wa afya wakiathirika wakati wa majanga na jinsi ya kuimarisha mazingira ya kazi yao.
The genesis of the research is we were responding to a grant call under our Women Rise initiative that is being funded by IDRC, CIHR, and SSHR. Those are institutes within Canada that support research and development within, that look at researchers within the low and middle income countries. And the Women Rise initiative wanted to understand how COVID-19 affected the paid and unpaid healthcare workforce.
So I think it's really important that within our health systems we start seeing that men and women have different roles and responsibilities, and that the way as a society we construe those gender norms and roles do impact how healthcare providers, both men and women, can carry out their responsibilities both within and without of a facility and within and without of a community.
Wafanyikazi wa afya ni mojawapo wa zile pillars tunasema za afya, na hiyo ndio muhimu. Ukikosa hiyo, mengi yataenda mrama katika utoaji wa afya. Akichoka yule ama akiwa hana siku nzuri, unakuta yule ambaye ataumia ni yule mtu ambaye amekuja mgonjwa ama ule mtu anayehitaji huduma za afya.
Na wakazi wa kaunti ya Bungoma wanaoishi na ulemavu na walio na watu au watoto wanaoishi na ulemavu wameraiwa kujitokeza kupata usaidizi wa kiafya katika hospitali kuu ya Bungoma. Maafisa wa afya katika kaunti hiyo wakisema kuwa watu wengi wanaoishi na ulemavu hukataa kujitokeza kwa sababu za kuwekwa chini na jamii au kukosa hela za kupata usaidizi ule.
Wakisema kuanzia tarehe 2 watakuwa wakifanya zoezi la kuwasaidia wanaoishi na ulemavu kwa ushirikiano na mashirika mengine bure.
Changamoto kubwa sana ambayo tunapitia tukifanya medical assessment ya watu wetu ambao wanaishi na wako na ulemavu, kwanza kabisa ni kwamba watu wengi hawataki kujitokeza ili waandikishwe. So inakuwa vigumu sana kupata services kwa sababu watu wengi bado wako na ile stigma, bado wako na ile unyanyapaa. Pili, tunaona kwamba ukikuja for medical assessment it comes with a fee, si bure. Ukienda katika hospitali yetu unalipa shilingi 500. Kwa hivyo ndugu zetu ambao wako na ulemavu wanakuwa vigumu sana kupata hii hela na pia transport kuja. Na ile ambayo tumesema tutakuwa nayo tarehe 4 ni mapartners na ndugu zetu ambao ni donors wanajitokeza kusupport event ili watu wetu ambao wako na ulemavu wapate kuwa registered free.
Na kama hospitali kwa mambo ya health, kuna mambo, I think mambo kama matatu hivi. Jambo la kwanza la muhimu sana, tunafanya prevention of disability. Hakuna mtu ambaye anataka aishi na ulemavu. So sisi tunajaribu sana, tunafanya prevention kupitia kwa mambo mengi kama health talks. Number two, tunafanya early intervention and early identification. Wale ambao tayari wamezaliwa na ulemavu ama kwa njia moja ama nyingine kupitia kwa accidents na kadhalika wamepata ulemavu, tunajaribu sana kupunguza. Tujaribu tupunguze, tuone tunapunguza jinsi gani ulemavu. Na zile cases ambazo zime escalate to a higher level, zimefika level ya ulemavu wenyewe, tunafanya kitu inaitwa rehabilitation. Alafu hapa sana tunafanya kitu ambayo inaitwa assessment for persons with disabilities. Assessment kama hospitali tunafanya kila Thursday hapa Bungoma County Referral Hospital. In the county pia tunafanya assessment in Webuye County Hospital, inafanya alternate Thursdays. Alafu inafanywa pale Kimilili pia on every Thursday. Na so far kupitia kwa hiyo registration ya ulemavu tumeona, tumejaribu kuregister, tumefanya hiyo assessment ya ulemavu, tumeona watu wengi sana. We have services ambazo zina range from ophthalmology, services ambazo zina range na physical disability, services ambazo zinakuja mpaka hearing disability, services ambazo zinakuja progressive disabilities, and then finally we offer what we call maxillofacial disabilities.
Endometriosis ni ugonjwa ambapo tishu zinazofanana na ukuta wa ndani wa mfuko wa uzazi huwa nje ya mfuko wa uzazi. Ugonjwa huo ambao husababisha maumivu ya tumbo kupita kiasi wakati wa hedhi na wakati usio wa hedhi waweza kusababisha utasa. Akizungumzia ugonjwa huo, Daktari Susan Musyoka amewahimiza wanawake kufanya vipimo ili kubaini kiini cha maumivu ya tumbo ya kupita kiasi.
Kwa kawaida wanawake wengi hudhani kuwa ni kawaida kupata maumivu wakati wao wa hedhi. Hata hivyo, maumivu hayo yanapozidi huashiria dalili za ugonjwa wa endometriosis. Daktari Susan Musyoka anasema kuwa asilimia kubwa ya wanawake ambao wameanza kupata hedhi kila mwaka wameonekana kukumbwa na ugonjwa huo, ila hawajui tatizo hilo ni nini na linatokana na nini.
Wakati wa menstrual period, mwenye kuwa na endometriosis huwa na uchungu mwingi zaidi, na hizo patches ambazo zimegrow outside the uterus zinaleta shida, inaleta uchungu. Kwa hivyo symptoms ile kubwa ni uchungu, pelvic pain, abdominal pain, na wakati mwingi unaweza kukataa kujua shida iko wapi, kwa sababu kina mama wengi wakati wa periods huwa na pain naturally, but ile pain ya mtu mwenye ako na endometriosis inakuaga nyingi zaidi.
Daktari Susan akieleza kuwa dalili za ugonjwa huu ni kama maumivu ya tumbo kupita kiasi wakati wa hedhi na pia wakati ambao si wa hedhi. Ameeleza kuwa kwa kuwa ni vigumu kutofautisha ugonjwa wa endometriosis na maumivu mengine, mtu anaweza kufanyiwa vipimo ili kubainisha haswa nini kiini cha maumivu yale.
Hivyo huwa ni ngumu kujua shida iko wapi, lakini kwa sababu uchungu is a serious sign, wale ambao wako na hiyo shida wakiripoti na uchunguzi ifanywe, Unaweza kujulikana kama wewe uko na endometriosis.
Daktari Susan anasema hali hii huenda isijitokeze na dalili wakati mwingine, ila walioathirika hupata maumivu makali wakati wa hedhi, wakati wakitoa hedhi kwa wingi na tatizo la kushika mimba.
Inaweza kuleta complications. Kwanza inaweza kuinterfere na fertility. Inaweza pia kufanya mtu awe na
Naam, kutokana na taarifa hiyo nami nisome jumbe zilizopo kwenye meza yetu ya habari. Hongera kutupasha taarifa moto moto kila wakati. Ni Canon Kito kutoka ABC Kalawa. Anasema anatazama Undugu akiwa Loitoktok Mutot, anaitwa David Lomayan. Pastor Sami Chalo akiwa Mudhiru Makima anatazama runinga Undugu na kutupata vizuri kabisa. Bernard Kilonzo anasema anafuatilia akiwa Mbuvuni Salvation Army. Hongera Undugu TV. Dakika 31 hapo nafunga kazi. Nimekuwa wako Sebastian Maria naye Carol Nyambura kwenye meza ya lugha ya ishara. Asante kwa kutazama runinga ya Undugu na kutakia usiku mwema. Kwaheri.